Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi tena leo kukusanyika ama kuketi pamoja katika hichi kikao kwa sababu ya kuyajibu maneno yaliyozungumzwa na Ali Abubakar. Kuna mmoja katika vijana wa Kiwahabi ambaye mwenyewe yuajivunia kuitwa Wahabi na kuwaita mashekhe zao kuwa ni mashekhe wa Kiwahabi.
Kumetoka klipu ya baadhi ya mashekhe wa Kisufi wakieleza fatawa za mmoja katika mwanachuoni mkubwa wa Kiwahabi ambaye ni Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahu.
Huyu ni wa pili katika wale ambao kwamba wataka waiaminishie jamii, wataka wawaaminishie watu ya kwamba wao ndio waliosoma na zikasomeka kiasi cha kwamba watu wote hakuna wanachokijua, wao ndio ambao kwamba wajua. Yoyote wao wanaweza wakamradi na wakamrekebisha na wakamweka sawa. Kuna klipi yake imenifikia mimi hivi majuzi. Nilipoisikiliza mwanzo mpaka mwisho, klipu kama dakika 5, nikashangazwa na yale aliyoyasema pale, ndiyo ikatupelekea leo tukutane hapa katika hichi kikao. Nukta ya kwanza, Ali Abubakar alirudia kuzungumza maneno yale yale ambayo yalikuwa tayari yashazungumzwa huko nyuma na mwenzake ambaye aliyakosea, naye ni Muhammad Bachu. Mimi nikafikiria labda atakuwa amekuja na maneno mengine mapya, amekuja na maneno mengine mazito. Kumbe amerudi kusoma yale yale na akathibitisha kwamba na yeye hakuyafahamu vile vile. Yani ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, atawasau bihi, hawa wamehusiana kwamba wote wasielewe, isijikawa wameandikiana usia, bwana tusielewe sisi, kwa sababu wa kwanza ameyasoma hakuyaelewa na huyu mwingine naye haja kuyasoma hakuyaelewa. Maneno ameyasoma kidogo akayakata. Ameanza kwa kusema swali ni refu lenye vipengele vingi, miongoni mwa vipengele vya swali hilo akakisoma.
Aliulizwa swali refu lenye vipengele vingi. Miongoni mwa vipengele vya hilo swali ni kuhusiana na mwezi wa Dhulhijja. Alipoulizwa akasema, amma binisbati liru'yati hilali Dhulhijja, ama kuhusiana na mwezi wa Dhulhijja, fa innal mu'tabar, chenye kuzingatiwa bila shak, bila ya shaka, albaladu allati fiha iqamatul manasik, watu wanafuata ule mji kunakotekelezwa ibada ya haji. Fa idha thabata alhilalu fiha, ikithubutu mwezi huko kunapotekelezwa ibada ya haji, umila bihi, itafanyiwa kazi. Wala ibrata bibaqiyati albuldani, hakuna mazingatio katika miji iliyobakia, shauri zao. Wadhalika sababu bi anna alhajja makhsusun bimakanin muayyan la yataadda, hija ni sehemu fulani, imehusishwa sehemu fulani, si kwingine.
Hija. Haya maneno ni mafupi na yeye amethibitisha kwamba swali ni refu akasoma kwa ufupi. Lakini point yako iko wapi? Point yako iko wapi ndugu yangu? Anasema kuhusu mwezi wa Dhulhijja, kitu kinachozingatiwa bila shaka ni ule mji ambao kuna ibada za hija zafanyika. Fa idha thabata alhilalu fiha, mwezi ukithubutu katika huo mji kunaofanyika ibada za hija, umila bihi, ndivyo itakavyotumiwa. Wala ibrata bibaqiyati albuldan, Miji mingine haitozingatiwa. Sawa? Akasema wadhalika bi anna alhajja makhsusun bimakanin muayyanin la yataadda. Haya maneno ushahidi wa kwamba watu wote inapofika saumu ya Arafa ni wafuate Saudia uko wapi hapa? Yani hata wewe mwenyewe mfuatiliaji, haya maneno ushahidi uko wapi? Shekhe asema kuhusu hilali Dhilhijja, kinachozingatiwa ni kwamba watu mwezi ukionekana Makka, basi hivyo ndivyo itakavyofanyiwa kazi. Itakavyofanyiwa kazi katika nini? Katika kufunga, ama watu wanaokwenda Makka ndio watakavyofanyia kazi ule mwezi wa Makka. Shekhe afunza kitu chengine, wanafunzi wake waeleza vitu vingine. Shekhe afunza kwamba mathalan wewe umetoka huku Kenya, umeenda zako hija. Huku Kenya tarehe ilikuwa labda iko nyuma, ukifika kule tarehe iko mbele. Labda leo kama kwa mfano hii leo siku ya Ijumaa, sisi huku tuko tarehe 7, kule Makka wako tarehe 8. Sasa mtu akatoka huku akaenda zake Makka, hafai akifika kule aseme mimi nilipotoka kwetu ni tarehe 7, kwa hiyo hapa pia mimi niko tarehe 7, na watu wakienda viwanja vya Arafa kesho, mimi siendi, nitaenda kesho kutwa, kwa sababu kule kwetu Shekhe yafundisha kwamba ukienda katika ibada kuna kufanyika ibada za hija, utafuata tarehe ya pale. Watu wakienda katika viwanja vya Arafa leo, na wewe utaenda. Hawa huku wanafunzi wa shekhe waja kutuambia alichopendelea hapa, watu watafunga saumu ya Arafa kwa kutizama kule. Ushahidi huo uko wapi katika haya maneno? Kisha ajisifu kwamba ameiradi shubha hiyo. Hebu msikilize.
Hii njia ya kwanza katika kurudi hii shubha ya hawa mashekhe wa kisufi walioileta ya kwamba huyu ni shekhe wa kiwahabi. Sasa na sisi twakupa maneno yake, kazi kwako.
Ajisifu kwamba ameiradi hii shubha na hakuna raddi yoyote aliyoifanya, bali amethibitisha kwamba yeye hakujua chochote katika kile alichokisoma. Hii ni nukta ya kwanza. Tujieni na dalili za kutosha, hadithi za Mtume, na hakuna hizo. Tujieni na maneno ya kukata ya mashekhe zenu hao ambao mwawataja majina, kwamba watu watizame mwezi wa Makka kisha wafuate wafunge saumu ya Arafa huko aliko, wasifuate miezi yao katika kufunga. Tuleteni maneno meupe. Kama ni haya ya warudi nyinyi wenyewe, wala hayamrudi mtu mwingine. Kwa ajili hiyo kujisifu kwake kama unavyomsikia kwamba ameiradi hii shubha, hizi ni sifa tu ambazo mtu yoyote azajisifu nazo na hakuna kitu ambacho kwamba amefanya. Ali Abubakar katika nukta ya pili, Ali Abubakar katika hii clip yake ameonyesha ujanja. Ujanja wake baada ya kusoma haya maneno ya Shekhe Uthaymin, kisha akasema kazi kwako utuambie ni fatwa ipi iliyotangulia na ipi iliyochelewa.
Hebu katutafutie sasa, utuambie ni fatwa ipi iliyotangulia na ipi iliyochelewa.
Kwa nini kazi hii usiifanye wewe? Sikiliza ujanja huu. Yani awajulisha watu huyu bwana Ali Abubakar kwamba shekhe ana kauli mbili. Moja yawaambia watu bakieni na miezi yenu mufunge saumu ya Arafa kulingana na miji yenu. Nyingine kwa alivyoelewa yeye, shekhe awaambia watu tizameni mji wa Maka. Na hii nyingine tushasema sivyo hivyo, huu ni uelewa wenye homa watakaopate dawa, hakuna uelewa huo. Lakini ujanja wake baada ya kutuonyesha kwamba yaonekana shekhe ana kauli mbili, ujanja wa Ali Abubakar ati atuambia kazi kwako utuambie ipi iliyotangulia na ipi iliyochelewa. Kwa nini usituambie wewe iliyotangulia na iliyochelewa? Kwa nini usituambie wewe? Kwa sababu hujui.
Sasa ili ujitoe katika mtego ni ujifanye kazi kwako, utuambie ipi ilotangulia, ipi ilochelewa. Hakuna ilotangulia wala hakuna ilochelewa, ni ubaranganya tu, mwataka kudanganya watu, kuwaonesha muko katika haki, lakini mwajua kwamba hamuko katika haki, bali muko katika batil. Kwa hiyo wewe toa klipu uambie watu fatwa hii ndio ilotangulia na fatwa hii ni ndio ilochelewa. Nukta nyingine, huyu bwana Ali Abubakar amezungumza akafika mahali akasema hivi, sisi mawahabi katika kanuni zetu ni kushika kauli ya al-Imamu Malik aliposema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Hebu msikilize kidogo.
Msimamo wa mawahabi na manhaji yao ni ile aliyoisema Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, asema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu, yoyote yule hufaa kutukuliwa maneno yake na vile vile si makosa kuyaregesha, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hili, akikusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili lajulikana kwa mawahabi.
Tayeb. Asema kila mmoja neno lake laweza chukuliwa na laweza lisichukuliwe likaachwa, isipokuwa mwenye hii kabri, akimkusudia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ndo alomkusudia Mtume, yani Mtume peke yake ndiye ambaye akizungumza kauli yake haina kuregeshwa, ni kuchukuliwa tu. Tuliobakia kauli yaweza chukuliwa na yaweza ikaregeshwa. Waiona hii kauli ndugu yangu Muislamu, hii ni kauli ya ujanja inayotumiwa na ndugu zetu mawahabi wakati unapomkamata akajiona hana mahali pa kupenya. Mwenyezi Mungu amrahamu al-Allamatul Bidh al-Imamu Rahil, na amkunjulie kabri yake. Alikuwa akituambia hii ndiyo kauli ambayo ya kufanya wewe usimkamate Wahabi hata siku moja, kwa sababu ukiwa waelekea kumkamata atakwambia huyo shekhe hapo amekosea, kama ndugu yetu Ali Abubakar anavyotuambia hapa. Maneno yake haya yanaleta picha ya kwamba Shekhe Ibn Uthaymin amekosea, mpaka amefika mahali amesema Wahabi akimkhalifu Wahabi.
Tunapokhalifu ama shekhe wa kiwahabi akimkhalifu Wahabi, hii ni tabia na ni manhaj ya kiwahabi. Kwa hivyo watu wasishtuke.
Wahabi akimkhalifu Wahabi yupi? Yeye Wahabi kisha amemkhalifu Wahabi yupi? Hebu tueleze. Yani huyu ni Wahabi, shekhe wa Kiwahabi amemkhalifu Wahabi, amemkhalifu nani? Badala utuambie Wahabi akimkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam neno lake litatupwa, watuambia Wahabi akimkhalifu Wahabi. Sasa Uthaymin hapa amemkhalifu nani? Huyo Wahabi mwingine ambaye Uthaymin amemkhalifu, mpaka wewe watuambia katika misingi yenu nyinyi mawahabi ni maneno ya mtu kama amekhalifu yatupiliwe mbali. Uthaymin hapa amemkhalifu Wahabi gani? Hajamkhalifu Wahabi yoyote, wala maneno yake hayana ishara yoyote kwamba watu watizame Maka, lakini wataka kuwaaminisha watu ya kwamba hata ikieleweka Uthaymin amekosea, hajakosea bana, maneno yake tuweza kuyatupa. Haya, hebu tuyatupe. So umetuambia kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu, tuyatupe. Tupe maneno ya shekhe mwingine. So umesema haya yu'khadhu wa yuraddu, sasa tuyaregeshe, tupe dalili nyingine, kwa sababu hadithi hamuna, aya hamuna, yalobakia maneno ya mashekhe, na haya ushatuambia tuyatupe. Amemkhalifu Wahabi mwenziwe huyu, tushike maneno yapi mengine? Hakuna isipokuwa haya haya. Ndugu zangu Waislamu, hunu ni ujanja ambao Ali Abubakar ajaribu kuuleta kwako ili upate kufuata mwezi wa Saudia, na kitu hicho hakuna. Ndugu yangu Muislamu, Ali Abubakar ni mrongo. Ali Abubakar ni mrongo.
Nasisitiza tena kwa mara ya tatu, Ali Abubakar, anta kadhib, wewe ni mrongo, wawasingizia urongo watu wa tariqa, wawasingizia urongo ahlu sunnati wal jamaa. Hebu msikilize urongo wake.
Hili halipatikani kwa masufi, kukhalifiana kwa masufi halipatikani, kuanzia kwenye vitabu vyao mpaka mwisho. Huwezi kupata kitabu cha sufi kilichoandikwa miujiza na mabalaa kisha sufi mwenzake akafanya taaliki ama tashihi ama tadhaifu ya mambo kwamba hili Sheikh amelitaja lakini hakuna, hupati katika safu za masufi hayo. Kila kilichoko maadamu ni shekhe wao aliotunga kile kitabu, sio yote sawa. Sasa hayo yenu, sisi katika safu za kiwahabi hakuna hayo. Safu za kiwahabi ni kama alivyosema Imamu Malik, yoyote anaweza akachukuliwa kauli yake ama ikaregeshwa, isipokuwa mmoja ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya, sasa nawaongezea nyinyi, asli yenu nyinyi hamuvundani, hata kama la uovu hamuvundani.
Asema kuwa asili yetu sisi hata katika uovu hatuvundani. Yani sisi watu wa tarika twawaandama mashekhe zetu, hata katika uovu hatufanyi nini sisi? Hatuvundani kabisa. Kisha akatoa mfano kwamba wao mawahabi kuvundana ama kukhalifiana ni kitu kiko muhimu, zipatikane sababu za msingi.
Bora tu kupatikane sababu za msingi na sababu ambazo ni zenye kueleweka.
Akatoa mfano wa kitabu akakiita Almasailu Alfiqhiyya, yani kitabu jina lake allati khalafa fiha Ibn Uthaymin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Hebu msikize.
Fungua risala moja kwa unwan Almasailu Alfiqhiyya allati khalafa fiha Ibn Uthaymin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah.
Sasa nani amemkhalifu nani kwanza? Yani hebu tukae kwenye nahau kidogo. Nani amemkhalifu nani? Uthaymin amemkhalifu Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah amemkhalifu Uthaymin, maana wote mfa'il. Almasailu alfiqhiyya allati khalafa fiha Ibn Uthaymin Shaykhul Islam. Mwenyezi Mungu amrehemu ule aliyesema fa ara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a almudafa ilayhi wal maf'ula. Mwenyezi Mungu amrehemu. Na bado kidogo tumfufue Sibawaihi, tumwambie njoo, kuna watu huku wakizungumza uziambatanisha namna hii, kisha watakuambia watu wao wasomi. Shekhe sema hivi, almasailu alfiqhiyatu allati khalafa fiha Ibn Uthaymin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ndio tujue Uthaymin amemkhalifu nani huyo? Ibn Taymiyyah. Amekitaja hichi kitabu ili kujulisha kwamba sisi yani wao ni kawaida yao shekhe ikiwa ameenda tofauti, manhaji yao ndio hiyo, kullu yukhadhu min qawlihi wa yuraddu. Ila sisi asili yetu hatuvundani hata katika uovu, hatuvundani. Maneno haya maneno ya urongo. Ali Abubakar, wewe usizungumze urongo. Ali Abubakar, urongo ni haram, usizungumze haram, usizungumze urongo. Na mimi nitakuelekeza kitabu kimoja ili kujua wewe umrongo. Mashekhe wa kisufi wamekhtalifiana. Nenda katika kitabu cha bwana mmoja akiitwa Ali ibn Ahmad al-Hadrami. Kitabu amekipa jina Ithmidul Ainain fi ba'd ikhtilafi ash-shaykhain. Ikhtilaf za mashekhe wangapi hawa? Wawili wametofautiana, huyu amesema neno, huyu hakulikubali, huyu amesema neno, huyu hakulikubali. Mashekhe wawili akusudiwa nani? Ibn Hajar al-Haytami wa Shams ar-Ramli, maimamu wawili. Kitabu kizima kimetungwa kuthibitisha kwamba hiyo manhaji mnaosema iko kwenu ndio iko kwetu. Kwa ajili hiyo usitumie urongo kabisa. Al-ikhwa al-amajid, lengo letu la video hii ni kukujulisha kwamba Ali Abubakar ni mrongo na hakuna alichokizungumza cha msingi katika klipi yake yote. Cha msingi kimoja hakipo.
Msimamo ni ule ule. Uthaymin hajawaambia watu wafuate Saudia, amewaambia waliokwenda hija na huku kwao tarehe zingine, wakifika kule itabidi wafuatilia pale. Kwa ajili hiyo, insha Allah, Jumapili ndio itakuwa saumu ya Arafa, Jumatatu ndio itakuwa siku ya Idi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.